Nilikuwa na tangazo leo niweze kulifanya muda huu sasa. Sikuwa nimelikamilisha vizuri, lakini niweze tu kulipresent hivyo hivyo, hasa kwa ninyi wachache ambao mmeweza kuwepo sasa hivi. Niseme kwamba wakati siku kadhaa zilizopita, nyingi nyingi kidogo, kuna mwekezaji mmoja aliamua kunitafuta inbox. Yule mwekezaji akaniambia, bwana, kwa sababu ya taarifa mnazo share kwenye vipindi vyenu vya uchambuzi, I say ni kwamba nimebadilisha maisha yangu sehemu kubwa sana. Ya, alikuja akatoa hiyo taarifa kwa akasema kwamba kwa sababu tu ya uchambuzi huu amejikuta ameondoka kwenye matumizi mabaya ya pesa na sasa hivi amejikuta hivi vipindi vinamkumbusha kuwekeza kwenye hisa, vinamkumbusha kufanya hivyo na ameanza kufanya hivyo. Alikuwa anaweka sana hela benki ambayo haitumiki inaishia kukatwa, lakini amepata fahamu nyingi sana kutoka kwenye insights ambazo zimekuwa shared hapa kwenye hii platform. Kwa hiyo kwa shukrani hile akasema, bwana mkubwa, naomba nikufanyie jambo, naomba unipe akaunti yako ya benki nifanye jambo fulani. Ya, kwa hiyo nikampa akaunti ya benki yule bwana mkubwa, na ni mmoja tu. Kwa hiyo kama ni wewe jua na kuzungumzia wewe. Ya, ni mwekezaji mmoja tu ambaye alifanya hivi, alinitafuta hivi. Ya, kwa nikampa akaunti, akanitumia kitu fulani kwenye akaunti, akasema bwana mzee, hiyo ni shukrani tu, sio kwamba nalipa, lakini ni shukrani kwa sababu umenifanyia maisha yaende katika namna nyingine. Ya, kwa hiyo ni imetokea muda muda kidogo, muda muda kidogo. Ya, nikawa nimewaza nikaona kwamba yawezekana wako wengine pia ambao wanatamani pia kufika mahala pa kusema bwana, asante bwana Mr. Fortius, asante sana Ami kwa taarifa fulani ya siku fulani uliweza kushare, umenisaidia sana. Asante sana bwana Ezekiel kwa ajili ya hii program, tunahitaji tuweze kukushukuru ama kukupongeza kidogo.